Bwana asubuhi mwa leo. Bwana atukuzwe. Jambo la kwanza nataka kushukuru Mungu ni kwa sababu ya neema hii ambayo amenikirimia. Wapendwa, si kawaida, sichukulii ni kawaida, bali imegharimu mkono wa Bwana. Bwana atukuzwe. Pia nataka kushukuru mchungaji wangu na ofisi yake ni kwa sababu ya kutupia sisi watoto asikie vile tunaendelea kukua. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo nina kila sababu za kumuinua huyu Mungu ni kwa sababu ya wema wake na fadhili zake. Kwa majina yangu ambao wanijui, naitwa Monicah Kamangu, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Kwa hakika amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu, amekuwa rafiki wa karibu. Sijui niseme nini nikiwa mbele zake, bali nimeona ukuu wake katika maisha yangu. Ingawaje safari imekuwa ngumu, safari imekuwa na mabonde na milima, lakini Bwana amekuwa pamoja nami, amekuwa kunishika na kunihifadhi na hata kunisaidia. Amenipitisha katika mapito mengi na amekuwa mwaminifu kwa kila jambo na kila hali. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo nataka kusema nikiwa mbele zenu, Bwana amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu katika maisha yangu. Siku ya leo nashukuru Mungu ni kwa sababu ya hii nafasi. Na siku ya leo nataka kuuliza kwanza kama tunaenda safari. Bwana atukuzwe. Tunaenda safari? Si tuliokoka? Tunaendelea na safari. Nataka kuongea na watu ambao tunaenda safari. Bwana atukuzwe. Ni kwa sababu tuliokoka na sasa tumeanza safari. Na safari, wapendwa, si rahisi vile tunavyofikiria. Safari si rahisi vile tunavyofikiria. Katika safari kuna shida nyingi ambazo mtu anakutana nazo. Bwana asifiwe. Katika safari, hata kama ni safari ya kutoka hapa mpaka Nairobi, kunaweza enda gari ipate pancha. Bwana atukuzwe. Lakini asubuhi mwa leo sitaki kuongea juu ya safari ya kwenda Nairobi. Nataka tuongee juu ya safari ya kwenda mbinguni. Bwana atukuzwe. Wapendwa, kuna safari ndefu ambayo tulianza. Bwana ainuliwe. Lakini kwa sababu Mungu ako upande wetu, tutafaulu, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Bwana atukuzwe. Asubuhi mwa leo nataka tuone wale ambao waliotutangulia. Tuone katika safari yao kuliendaje, wapendwa. Ni kwa sababu sisi si wa kwanza. Sisi kuna wenye walitutangulia na sisi pia tunawafuata, wapendwa. Na mjue kwamba ni sisi tunaongozwa mahali huko mbinguni. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo wakati tulianza safari, ujikaze kisabuni. Bwana atukuzwe. Wapendwa, nilikuwa nasikia ati Judea tutasimama madhabahuni. Ninaona mwezi wa 6 huko mbali sana. Lakini nimeshangaa na huyu Mungu na siku inaenda. Bwana atukuzwe. Na safari ndio inaendelea kwenda. Bwana atukuzwe. Haifupishwi, inaendelea tu kwenda. Bwana atukuzwe. Tutasoma neno letu la kwanza katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu chetu cha Mwanzo 12 kuanzia 9 hadi 15. Ati naye Abrahamu akasafiri, akazidi kwenda pande za kusini. Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile. Abrahamu akashuka Misri, akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Tuendelee. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai. Tafadhali useme wewe u ndugu yangu, uwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Basi ikawa Abraham alipofika Misri, Wamisri wakamwona huyu mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Wakuu wa Farao wakamwona, nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao. Bwana akubariki. Wacha tufike hapo. Bwana atukuzwe. Hii ni safari ya Abraham alipokuwa katika safari yake. Bwana atukuzwe. Wakati Abraham alikuwa anasafiri, hakukuwa ameanzia tu hapo wapendwa, bali alikuwa ameendelea na safari. Alikuwa ametoka hata wakati waliwachana na Lutu mtoto wa ndugu yake, bado alikuwa katika safari. Bwana atukuzwe. Neno la Bwana linasema ya kwamba Abrahamu wakati alikuwa akienda, njaa ilikuwa mahali pale. Na Abrahamu alikuwa anaenda ili aende katika nchi ambayo kuna chakula. Bwana atukuzwe. Na wakati walipoenda, Biblia inasema ya kwamba Sarai alikuwa Zaidi. Kwa hivyo Abraham ni kama hakukuwa na amani katika ile safari. Na unajua mahali pageni, wapendwa, kuna mambo mengi ambayo unaweza kutana nayo. Bwana asifiwe. Nikiangalia mahali pale hata Abraham aliongea uongo. Bwana atukuzwe. Wapendwa, umedanganya mara ngapi katika safari yako? Bwana inuliwe. Umedanganya mara ngapi? Abraham aliambia mke wake, usiseme wewe ni mke wangu, uambie wewe ni ndugu yangu. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo ndio jambo lolote lingeweza kutokea, kwa maana wale watu wangekuwa na uoga kwa huyu mwanamke. Bwana atukuzwe. Abraham akadanganya mahali pale, akasema ya kwamba yeye ni ndugu yake. Katika safari, wapendwa, alikuwa anaendelea bado na safari yake. Ninaona katika hii hali Abraham alidanganya mara mbili. Pia alikuwa anaogopa kifo, ni kwa sababu aliona watu wa mahali pale wanaweza muua ili abaki na huyu mwanamke. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo katika safari ya Abraham alikuwa na mambo mawili alikuwa anamsumbua. Juu ya mke wake ni msmart, anaweza chukuliwa na mtu mwingine. Sasa akasema yeye amuite ndugu yake. Jambo la pili alidanganya. Bwana atukuzwe. Badala angesema huyu ni mke wangu, iwe kufanyike lolote ambalo litafanyika. Bwana atukuzwe. Na unajua wapendwa, mwisho ilikuwa inajulikana. Wakati huyu mwanamke alitolewa na akaenda kwa Farao. Neno la Bwana linasema ya kwamba watumwa wa Farao ndio walimpeleka kwa Farao, lakini Farao hakupata amani. Bwana atukuzwe. Ni kwa sababu Abraham alikuwa mtu wa Mungu. Bwana atukuzwe. Wapendwa, sijui wewe unaona mambo magani wakati huu. Wakati huu kuko na shida nyingi, kuko na mambo mengi. Hali ya uchumi imesoroteka, biashara nyingi zimeharibika. Sijui unaona kuishi ama unaona kifo. Bwana atukuzwe. Unaona kifo ama unaona kuishi, mpendwa? Bwana inuliwe. Katika safari wapendwa, kuna shida nyingi, lakini tusitumie uongo, tusikose matumaini wapendwa. Kama vile Abraham alifika mahali pale akaona kifo, ni kwa sababu ya mke wake. Bwana atukuzwe. Kwa sababu alimwambia useme wewe ni ndugu yangu, kwa maana ili nikae hai. Bwana atukuzwe. Alikuwa amefika mwisho katika safari yake. Bwana inuliwe. Na imani ni wapendwa, safari bado iko imefika. Wakati aliendelea, ukisoma uendelee, utaona wakati tena alienda akafika kwa mfalme alikuwa anaitwa Abimeleki. Pia kulifanyika kitendo kama hicho, na Abraham pia akaendelea kusema mkewe ni ndugu yake. Bwana atukuzwe. Wapendwa, tusidanganye. Bwana inuliwe. Tuongee mambo ya ukweli, ni kwa sababu tunaenda, kuna safari tunaenda na hakuna kosa ndogo mbele za Bwana. Bwana atukuzwe. Bwana inuliwe. Acha tuone neno lingine liko katika tena kitabu cha Mwanzo. Sawa, acha tusome kitabu cha Mwanzo 35 kuanzia 16. Ati wakasafiri kutoka Penieli hata ukabaki mwendo wa kitambo tu kufika Efrathi. Raheli akashikwa na uchungu wa kuzaa, na uchungu wake ulikuwa mzito. Ikawa alipokuwa anashikwa sana na uchungu, msalishaji akamwambia, usiogope, maana sasa utamzaa mwanamume mwingine. Ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamuita jina lake Benoni, lakini babaye alimuita Benjamini. Akafa Raheli, akazikwa katika njia ya Efrathi, ndiyo Bethlehemu. Bwana atukuzwe. Huyu naye ni Yakobo. Katika safari ya Yakobo kulikuwa na shida nyingi wapendwa. Yakobo alikuwa akimuita Labani mjomba. Alikuwa akimuita Labani mjomba. Na wapendwa, katika maisha ya Labani, hata katika kwa mjomba wake kwa Labani, hakukuwa ameishi maisha mazuri. Ni kwa sababu maisha ya kwa wenyewe na maisha ya kwa ugeni si mazuri. Bwana atukuzwe. Neno la Bwana linasema ya kwamba Yakobo akasafiri akaenda na akachukua wake zake na akachukua pia mali zake zote. Bwana atukuzwe. Na alikuwa na wake wawili. Ni kama wakati walipokuwa akitembea, Raheli alikuwa mjamzito. Bwana atukuzwe. Na wakati walikuwa wakiendelea katika safari, neno la Bwana linasema ya kwamba Raheli akashikwa na uchungu wa kujifungua. Bwana atukuzwe. Na wakati alipatwa na uchungu wa kujifungua, msalishaji akamwambia usiogope, kwa maana utajifungua mtoto wa kiume. Bwana atukuzwe. Nashangaa na hii safari ya Yakobo wapendwa, ni kwa sababu alikuwa katika nchi ya wenyewe. Bwana inuliwe. Hakukuwa nchi yake, alikuwa katika nchi ya wenyewe. Kwa hii nchi wapendwa, ukiangalia hilo neno, hakukuwa Atukuzwe. Na wapendwa, kumefanyika jinsi kumefanyika. Bwana inuliwe. Mke wake amejifungua mtoto ni mchanga na amekufa, na ako katika safari, ako na wanyama, ako na mke mwingine. Sijui kama ndio ungefanyaje mpendwa. Ako na maiti, ako safarini. Bwana inuliwe. Safari yake sijui ilikuwaje, lakini bado Mungu ni mwaminifu. Bwana atukuzwe. Sijui hata kama Raheli alifanyiwa maombolezi wapendwa. Ni kwa sababu gani? Ilikuwa nchi ya wenyewe, watu wale hata wajulikani. Tumewahi enda kuzika mama mmoja wa Mosbridge. Kuna makaburi iko Eldoret. Na wakati tulienda mahali pale, makaburi iko tu karibu na shamba. Wakati tulifika tunaona hiyo watu tu wako wanalima, sisi nasi tunaendelea na shughuli zetu kwa sababu hawana shughuli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wa mahali pale hata hawakushughulika na hawa. Na neno la Bwana linasema ya kwamba ati Raheli alizikwa barabarani na wakaendelea na safari. Wapendwa, safari ni ngumu. Bwana ainuliwe. Safari ni ngumu wapendwa. Yakobo akawa na muda mrefu na muda, yani muda mgumu. Ni kwa sababu gani? Hata Raheli angeombolezewa kweli na watu wake. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo ni kama tu alikufa na akazikwa na wakamzika na wakaendelea na safari na huyu mtoto mchanga. Bwana ainuliwe. Hata nasi katika safari yetu wapendwa, si rahisi jinsi tunavyofikiria. Bwana atukuzwe. Ni lazima wapendwa tujitie nguvu. Jumapili pastor alisema tusiogope. Bwana atukuzwe. Hata kama hali itakaa jinsi gani, wapendwa, si wakati wetu wa kuogopa. Bwana inuliwe. Ni wakati wetu wa kujikaza na kujitia nguvu katika Bwana, kama neno ambalo Daudi alisema katika kitabu cha Samueli. Bwana inuliwe. Wakati aliingiliwa na kabisa wakataka kumuua, na sasa watu wametekwa nyara, wake zake wametekwa nyara, Daudi akaamuka akaitisha aloe vera, akaomba Mungu, akasema, Mungu niwafuate. Akaambiwa fuata. Wapendwa, sijui wewe unauliza Mungu mara ngapi? Wakati unapotaka kufanya jambo, sijui unauliza kutoka kwa Mungu. Bwana atukuzwe. Ni wakati wa kujitia nguvu katika Bwana, ni kwa sababu kuko na mambo mengi ambayo yanatuzingira. Bwana ainuliwe. Nataka tuongee pointi nne. Pointi ya kwanza ni mimi na wewe tuko safarini. Pointi ya pili ni rafiki mgani unatembea naye katika safari yako? Uko na rafiki wa kweli ama unatembea na marafiki ambao hawatakupeleka mahali? Ama unatembea na marafiki ambao wanakuambia, oh, mama Shiko umeokoka sana, wachana na safari. Bwana atukuzwe. Rafiki wa kweli mpendwa katika safari yako. Sijui uko na rafiki wa kweli ambaye kabisa wakati umevunjika moyo anakuambia Mama Shiko usijali, kuna matumaini. Hata baada ya mti kukatwa kuna matumaini. Baada ya harufu tu ya maji itachipuka tena. Bwana atukuzwe. Wacha tusome katika kitabu cha Waamuzi 16. Waamuzi 16 kuanzia 15 hadi 17. Sawa, nitasoma. Ati mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi roho yake, akadhihika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wewe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mdhamini wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Ati Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti, wakasema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote yaliyo moyoni, yote yaliyo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mkononi mwao. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Huyu ni Samsoni. Wapendwa, Samsoni alipozaliwa alikuwa mtoto mdhamini. Yaani tangu kuzaliwa kwake alikuwa na kitu ndani mwake. Bwana asifiwe.
Wakati walipokuwa wakitembea na mama yake na baba yake, wakati walikuwa wanaenda, akaambia baba yake, na nimeona msichana na huyu msichana amenipendeza. Na wakati alipokuwa akiambia baba yake, baba yake alimwambia, na wewe umekosa mke kwa jamii zetu. Bwana atukuzwe. Akasema nipeeni huyo. Bwana atukuzwe. Ni kwa sababu gani? Alimpenda. Bwana inuliwe. Na wakati walipoendelea, Samsoni alimuoa yule mwanamke na alikuwa Mfilisti. Na unajua wale watu hawakuwa wanashikamana. Ni kwa sababu gani? Hata baba yake alimuuliza, umekosa wasichana katika jamii zetu. Bwana atukuzwe. Na wakati walipokuwa wamekaa, Delila akamwambia, nataka uniambie asili zako. Ni kama Delila alikuwa anaenda anaambiwa huyu mtu si wa kawaida. Wewe tuchunguzie tuone mahali ambapo nguvu zake zinatoka. Bwana asifiwe. Wakawa tu wakikaa tu wakimpembeleza, akimpembeleza, akimpembeleza. Wakati mmoja akamwambia, mkinunua kamba zile mbichi mnifunge, hakika nguvu zangu zitaisha. Wakafanya hivyo. Tena wakafanya jambo lingine, haikuwezekana. Mara ya mwisho ndiye alimwambia, ai, tumekaa na wewe, tumekaa na wewe kweli kabisa. Alimpembeleza sijui kulikuwa siku 5, amwambie asili ya nguvu zake. Bwana atukuzwe. Lakini siku moja Samsoni alijikuta kwa shida, akamwambia nguvu zangu zinatoka kwa nywele. Wakati alimwambia, kwa sababu mimi sijawahi nyolewa nywele zangu. Na wakati alipomwambia Delila akaita Wafilisti na wakakuja wakamnyoa zile nywele, nguvu zake zikaisha. Bwana atukuzwe. Delila alikuwa na bibi wa Samsoni, lakini alikuwa kinyume. Bwana atukuzwe. Alikuwa tu anataka ajue siri zake. Bwana atukuzwe. Neno la Bwana linasema ya kwamba ukiangalia hadithi ya Samsoni, kulienda wakaendelea, wakaendelea, wakati alinyolewa nywele, kwa hakika Mungu neema zake ni nyingi. Zile nywele wakati zilipokuwa zikikua, nguvu zake ilikuwa inamrudia. Lakini kulifika mahali wale Wafilisti mpaka wakamng'oa mpaka macho, wapendwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya rafiki mke wake, na alikuwa ameambiwa na wazazi, kwenyu hakuna wasichana, na akasema nataka huyo. Bwana atukuzwe. Sijui unatembea na rafiki mgani mpendwa. Delila akahakikisha mpaka Samsoni ameng'olewa macho. Kukafika mahali mtu mdhamini anaambiwa kuja utuchezee, utukatikie. Imagine maibu ya aina gani? Bwana atukuzwe. Ni kwa sababu ya rafiki. Sijui wewe asubuhi leo unatembea na marafiki wa gani? Ama unatembea na marafiki wenye wanasema hata hakuna Mungu. Mungu ako wapendwa. Bwana atukuzwe. Bwana inuliwe. Mungu ako wapendwa. Sijui unatembea na rafiki wa aina gani? Ama unatembea na marafiki ambao wanakufuruta nyuma. Bwana inuliwe. Tutafute marafiki ambao tunaenda safari moja, ni kwa sababu safari hii inataka kutiana nguvu. Bwana inuliwe. Wacha tuone katika tena kitabu kingine cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 18 kuanzia hapo 1 mpaka 5. Sawa, nitasoma. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtoa siku ile, wala hakuacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Endelee. Naye Yonathani na Daudi wakaahidiana ya kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Endelee. Ndipo Yonathani akalifua joho alilokuwa amelivaa akampa Daudi, na mavazi yake, hata na upanga wake pia, na upinde wake na mshipi wake. Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa njema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli pia. Bwana atukuzwe. Huyu naye ni Daudi mwana wa Yese. Bwana atukuzwe. Katika maisha ya Daudi kulikuwa na shida na kulikuwa na mapito pia. Bwana atukuzwe. Na kwa huyu mfalme Sauli kwenye alikuwa anaishi, si ati Daudi alikuwa na amani mahali pale, wapendwa.
Siku moja ukisoma huko nyuma, neno la Bwana linasema kwamba kuna roho mbaya ambayo ilikuwa inashika Sauli, na wakati ilikuwa inamshika alikuwa tu ni kama anakaa kama wazimu, kukasemekana atafutiwe mtu. Daudi alikuwa anapiga vinanda kwa Sauli, na wakati alipokuwa akipiga zile vinanda, neno la Bwana linasema ya kwamba ile roho mbaya ilikuwa inamtoka Sauli na anakaa vizuri. Bwana atukuzwe. Lakini kulifika mahali sijui chenye kiliendelea kwa Sauli na Daudi. Sauli akawa akichukia Daudi. Bwana atukuzwe. Lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Kijana wa Sauli huyu ambaye anaitwa Jonathan, neno la Bwana linasema ya kwamba alimpenda Daudi na akasema amempenda kama roho yake mwenyewe. Sijui mpendwa, kama umewahi penda rafiki yako kama roho yako vile unajipenda. Umewahi fika mahali hapo? Bwana atukuzwe. Sijui kama umewahi fika ukaona kabisa huyu ni rafiki wangu wa dhati na ninatakikana nimpende kama jinsi ninapenda roho yangu. Bwana atukuzwe. Neno la Bwana linasema ya kwamba wakati walikuwa pamoja, imagine, sijui ni kama Sauli alikuwa anaongea mambo juu ya Daudi mabaya, Jonathani akisikia. Ni kwa sababu hakuna siri hata moja ambayo Jonathani alikuwa anaficha Daudi. Bwana atukuzwe. Alikuwa anaenda anasikia, anamwambia wewe bwana yangu, pitia hii njia, wacha kupita hii. Bwana atukuzwe. Urafiki wa Jonathani na Daudi ukawa wa dhati, wapendwa. Ikawa hata hakuweza kuuliwa kwa sababu mambo ambayo alikuwa anaambiwa alikuwa anajitenga na Sauli. Bwana atukuzwe. Hata kuna wakati waliandaliwa katika chakula na Daudi hakuenda. Bwana atukuzwe. Bwana inuliwe. Wapendwa, sijui kama unaweza okoa rafiki yako. Bwana atukuzwe. Katika shida ambayo labda rafiki yako anaweza kuwa naye, sijui kama unaweza beba mzigo wake. Bwana atukuzwe. Wakati urafiki wa Jonathani na Daudi ulipozidi, neno la Bwana linasema ya kwamba alitoa mpaka mshipi akampea. Umepewa ngapi mshipi? Bwana atukuzwe. Akatoa mpaka joho lake akampatia. Ni kwa sababu gani? Upendo wao ulikuwa wa shada na pete. Bwana atukuzwe. Upendo wao ulikuwa wa kipekee. Upendo ule sio wa mdomo tu. Bwana atukuzwe. Unajua kuna upendo mwingine ukikuta mtu anaanza kuchekacheka na ni wa mdomo tu, lakini ndani hatiri kitu. Bwana atukuzwe. Wapendwa, wacheni tupendane katika safari hii. Wacheni tuchukuliane mizigo, wapendwa. Kabisa kabisa, ukiona mwenzako ako na udhaifu fulani, wacheni tuchukuliane mzigo. Kama vile nani Jonathani aliokoa roho ya Daudi kutoka kwa babaye, ni kwa sababu kabisa, kusema ukweli, Sauli angeua Daudi. Kuna mahali alimkimbisha mpaka akasema, unanitafutaje kama mbwa mwitu ama kiroboto? Kiroboto unaweza shika kwa urahisi, sina rukanga. Alisema unanikimbishaje kama mbwa mwitu ama kiroboto? Bwana atukuzwe. Ni kwa sababu alikuwa amekimbia. Bwana ainuliwe. Biblia inasema ya kwamba wakati Jonathani alipea Daudi hizi vitu, wakawachana, akajitenga, kila mtu akaenda zake. Bwana atukuzwe. Wapendwa, shikilia mwenzako, shikilia rafiki wako. Safari ni ngumu na safari ni ndefu kabisa, hautaweza peke yako, hata nami sitaweza peke yangu, na ndiposa Bwana ametusanya katika hekalo hili. Bwana atukuzwe. Amenilitoa Mossbridge, kuna wenye wametoka Nairobi hapa, kuna wenye wametoka Nakuru, kuna wenye wametoka mbali mbali. Mungu akatuleta mahali hapa tukawa marafiki. Bwana atukuzwe. Nyinyi ni marafiki zangu wapendwa. Bwana inuliwe. Bwana atukuzwe. Wacha tuone pointi namba 4 ni jangwa. Katika safari kuna jangwa, wapendwa. Sijui katika jangwa lako umefika wapi mpendwa? Katika jangwa lako sijui umepitia mangapi na sijui umeona mangapi mpendwa. Bwana inuliwe. Wacha tuone wenye walitutangulia, kwa maana hata nao walipita katika jangwa, ili wewe mwenyewe ujipime uone jangwa yako umefika wapi. Acha tufunguliwe katika kitabu cha Hesabu, Hesabu 21 kuanzia 4 hadi 5. Sawa, nitasoma. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuzunguka nchi ya Edoma. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Musa, watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mumetupandisha Nchi ya Misri ili tufe jangwani, maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana atukuzwe. Hawa ni wana wa Israeli. Katika jangwa ya wana wa Israeli kulikuwa na mambo mengi, wapendwa. Na ukiangalia watoto wa Israeli au wana wa Israeli, nchi ambao walikuwa wametoka, walikuwa watumwa kwa Farao. Bwana atukuzwe. Na Mungu akawatoa mahali pale. Lakini katika safari ya hawa ama jangwa yao, wapendwa, hawakupata mazuri, kwa sababu kuna siku walisafiri safari ya siku 3 bila kupata maji na chakula. Bwana atukuzwe. Mpaka wakaanza kukumbuka vitunguu na malenge ambao walikuwa wanakula Misri. Hata kuna siku walikumbuka masufuria ya nyama, kama Farao alikuwa anawapigianga nini, anawachinjia ng'ombe na anawapikia na masufuria, mpaka wakakumbuka sufuria za nyama. Bwana atukuzwe. Wapendwa, sijui jangwa yako unakumbuka nini? Bwana ainuliwe. Sijui ni mambo magani unakumbuka katika jangwa lako. Wana wa Israeli wakaanza kulalamika, kunungunika, ni kwa sababu ya Mungu na Musa. Una imagine ukilalamika, ukinungunika ni kwa sababu ya Mungu huyu mwenye aliumba mbingu na nchi. Bwana atukuzwe. Neno la Bwana linasema ya kwamba wakaanza kunungunika, wakaanza kufikiria ile chakula na ile vitunguu saumu na malenge waliokuwa wakikula Misri. Ni kwa sababu gani? Walikuwa jangwani. Wapendwa, jangwa si kuzuri. Jangwa hakuna mti, hakuna maji, ni mahali tu tambarare. Bwana atukuzwe. Wakaanza kukumbuka kile chakula kidhaifu. Bwana atukuzwe. Wakaanza kunungunika. Kunungunika sio nitatumia jina gani? Kulaumiana, ndio hiyo ndio nilikuwa natafuta. Bwana atukuzwe. Biblia katika kitabu cha Mwanzo 2:18 Biblia inasema ya kwamba ati Mungu akaona si vyema Adamu akae peke yake, akaona ni vyema amuumbie msaidizi. Bwana atukuzwe. Na akamuumbia msaidizi. Ukisoma uendelee, mambo endelea, wakaendelea, wakaendelea. Kuna mipaka ambayo Mungu alikuwa amewapa Adam na Hawa, na wakaruka ile mipaka. Bwana asifiwe wapendwa. Wakati walipokuwa wamekaa, kuna matunda ambao walikuwa wameambiwa wasile ya mti wa katikati wa kujua mema na mabaya. Bwana atukuzwe. Na wakati mmoja nyoka akadanganya mwanamke, akamwambia, wewe nani alikwambia? Mungu alisema ukikula hiyo matunda utakaa kama yeye. Bwana atukuzwe. Na Biblia inasema ya kwamba Hawa akakula na akarudi akapea Adam. Bwana ainuliwe. Mungu alikuwa akitembea huko jioni. Wakati ninasoma hilo neno na tafakari, ninashindwa Mungu sijui alikuwa anakanyaga aje, lakini Mungu ni mkuu, anaweza kanyaga. Sasa Adam akamsikia akiwa mahali penye alikuwa. Mungu akaitana kama jinsi alikuwa amezoea kuitana, akaitana Adam. Adam akasema ni uchi. Mungu akamuuliza, nani amekuambia wewe u uchi? Bwana atukuzwe. Na Mungu wakati alimuuliza nani amekuambia wewe u uchi, Adam alikuwa amejificha. Bwana asifiwe. Wapendwa, neno ambalo Adamu alijibu, alisema ni huyu mwanamke. Maisha ya kublemiana. Sijui sisi tumeblemiana mara ngapi kwa hii kanisa. Bwana atukuzwe. Bwana inuliwe. Sijui wapendwa, tumeblemiana mara ngapi ni kwa sababu ya kanisa. Bwana atukuzwe. Sijui katika jambo yetu tumeblemiana aje, tunasema hata hii ingefanyika. Bwana atukuzwe. Hata labda tumeteta ni kwa sababu ya Kenya, ni kwa sababu ya uchumi vile inaendelea. Bwana atukuzwe. Tunasema hata ingekaa hivi, hata tungechagua huyu. Bwana atukuzwe. Hata tungefanya hivi, hata tungekaa bila mkubwa. Bwana atukuzwe. Adamu akasema ni huyu mke ambao ulinipea. Bwana atukuzwe. Na ashukuriwe Mungu wapendwa. Ni kwa sababu gani? Mungu wetu ni wa huruma. Hata kama walifanya hivyo, Mungu alirudi akawaumbia mavazi. Bwana atukuzwe. Akawatengenezea mavazi ya ngozi. Kwa hivyo bado Bwana hajamaliza nasi wapendwa. Kama jinsi hakuwa amemaliza na Adamu, hata sisi hajamaliza nasi. Bwana atukuzwe. Bwana inuliwe. Sijui wewe umejionaje mpendwa katika jangwa yako. Bwana inuliwe. Sijui umeona kuisha ama kuendelea. Tunaendelea ama tunaisha? Tunaendelea. Bwana atukuzwe. Bwana inuliwe. Wakaanza kublemiana. Wakaanza kunungunia, Musa na Mungu, ati kwa nini ulitutoa katika nchi hiyo? Walikumbuka vitunguu na wakakumbuka malenge. Hawakukuwa wanatarajia nchi ambao wameahidiwa na huyu Mungu. Hawakujua makubwa ambao Mungu amewawekea. Wapendwa, hatutakaa jinsi ambavyo tunataka, bali tutakaa jinsi Mungu anataka. Bwana atukuzwe. Katika jangwa yetu, wacha Mungu aingilie kati, wacha Mungu atusaidie. Bwana atukuzwe. Ni kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu neema yake ni kubwa sana. Wacha tuone katika tena kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 29 kuanzia 5 hadi 9. Tasoma. Nami miaka 40 nimewaongoza jangwani, nguo zenu hazikuchakaa juu yenu, wala kiatu chako hakikuchakaa katika mguu wako. Hamkula mikate wala hamukunywa divai wala kileo, ili mpate kujua kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Nanyi mlikuja mahali hapa, walitutokea kupigana juu yetu Sihoni mfalme wa Heshboni na Ogu mfalme wa Bashani, tukawapiga. Tukaitoa nchi yao, nayo tukawapa Warubeni na Wagadi na nusu ya kabila ya Manase iwe urithi. Shikeni basi maneno ya agano hili muyafanye, ili mfanikiwe katika yote mfanyayo. Bwana akubariki. Bwana atukuzwe. Hawa ni wana wa Israeli bado wanaendelea kwenda katika safari yao. Wapendwa, Mungu ni wa ajabu. Nikiangalia miaka 40 sio miaka michache. Mtoto ambaye alizaliwa wakati mwaka wa kwanza ulianza alikuwa ameshakuwa mtu mzee. Bwana asifiwe. Mimi niko na miaka 40 na ukiangalia mtu wa miaka 40 si mtu mwenye ako na jamii. Lakini neno la Bwana linasema ya kwamba Bwana akawaongoza jangwani, viatu zao hazikuchakaa, hata nguo zao hazikuchakaa. Wapendwa, nikiangalia wakati ule hakukuwa na factory za manguo. Bwana atukuzwe. Factory ya kwanza ni ya yule tu mama, ule mama mjane ambaye alikuwa anataka watoto wake walikuwa wanataka kutekwa nyara, ambaye alililia Elisha. Bwana asifiwe. Na labda factory ya kwanza, ya pili ni ambayo Mungu aliumbia Adamu nguo ya ngozi. Sijui alitoa hata wapi ngozi. Bwana atukuzwe. Bwana inuliwe. Nikiangalia sana hakukuwa na factory ya manguo ama ya viatu. Kwa hivyo nikiangalia labda hawa watu walikuwa na nguo moja. Na imagine miaka 40 kwa nguo moja. Neno la Bwana linasema ya kwamba haikuchakaa wala viatu zao hazikuchakaa. Hata hawakurarukiwa. Walienda tu na hiyo viatu hiyo miaka 40. Usiku na mchana, wapendwa. Kenye kinanishangaza, Biblia inasema ya kwamba Biblia ijasema ya kwamba hata miguu yao ilifura. Watu hao walikuwa wanasafiri usiku na mchana. Bwana inuliwe. Na hata miguu yao haikufura. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu, wapendwa. Katika jangwa zetu usijali ni nini unapitia, wala usitie shaka ama utie mawazo yako mahali pale, mpendwa. Ni kwa sababu gani? Sitakudanganya, kuna jangwa. Jangwa ziko. Mimi niko na jangwa yangu na hata pia wewe uko na jangwa yako. Sijui jangwa yako unapitia mangapi, mpendwa. Bwana inuliwe. Lakini Mungu ni wa huruma. Huyu ambaye aliongoza wana wa Israeli, ambaye hakuacha wararukiwe ama mavazi yao ichakae ama viatu zao zichakae. Bwana inuliwe. Na Mungu ni mwaminifu, mpendwa. Watu hao wakati walipokuwa wakienda, walikuwa wanaenda mpaka wanajitwalia mashamba ambayo si yao. Biblia inasema ya kwamba kuna mahali walikuwa wanafika, Mungu mwenyewe anayeyusha mioyo ya watu wale. Wanaenda na wanajishindia mali nini urithi wao. Bwana atukuzwe. Wapendwa, sijui ni nini inakutia shaka katika jangwa yako. Sijui ni mambo mangapi hayo ambayo unapitia unaona kana kwamba umeshindwa na safari. Jangwa ni mzuri ni kwa sababu Mungu wetu wako kule. Bwana asifiwe. Jangwa ni kuzuri ni kwa sababu utatoka ukiwa mwalimu. Bwana atukuzwe. Jangwa ni mzuri ni kwa sababu utatoka ukiwa na kitu, au utatoka hivyo. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Wapendwa, tukubaliwe. Wacha tukubali kupitia hiyo jangwa, ingawaje si rahisi na si safi, Wapendwa, kuna Mungu mbinguni ambao atatupitisha katika hiyo jangwa, ambaye atatupigania kwa hiyo jangwa. Hiyo jangwa labda hata kuko na wanyama wakali wanaweza kukukula, lakini Mungu atakupitisha katika hiyo jangwa na wewe utatoka ukiwa mshindi. Bwana inuliwe. Ni kwa sababu Mungu wetu ana nguvu na uwezo. Bwana asifiwe. Nikienda kumalizia, mhubiri amesema kwa kila jambo kuna majira yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila kina mwanzo kina mwisho. Na si mtu anasaliwa. Si kuna wakati wa kusaliwa na wakati wa kukufa. Tulianza safari wapendwa, na tulianza kwa kishindo. Pia kuna siku ya Bwana ambayo inakuja. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani? Hatutaishi tu hapa, kuna mahali pengine tunaenda, na kama hatuendi, Yesu angekuwa amerudi atuambie ona gũtirĩ kũndũ mũrathiĩ mũgũikara ũguo. Na kwa sababu wapendwa, Yesu hajarudi, kuna mahali ambapo tunaenda. Point number 4 ni siku ya Bwana. Siku ya Bwana wapendwa, kuna siku ya Bwana ambayo inakuja, na tutasoma katika kitabu cha Mathayo 24:35 hadi 42. Sawa, nitasoma. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku ya Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile iliyoingia Nuhu katika hata na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile iliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo watakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwa kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja aachwe. Wanawake wawili watakuwa wakishaga, mmoja atwaliwe, mmoja aachwe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wetu. Bwana atukuzwe. Wapendwa, kuna siku ya Bwana. Kenye kinanishangaza, Yesu ni ndugu yetu. Bwana atukuzwe. Na Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee. Bwana atukuzwe. Biblia inasema ya kwamba hata Yesu mwenyewe hajui, hata malaika. Kwa hivyo Yesu atambua morio, taramuka. Bwana atukuzwe. Sijui mpendwa, siku hiyo itakukuta aje mpendwa. Ni kwa sababu hata Yesu mwenyewe hajui siku yenye ataambiwa na Baba, sasa wakati umewadia, taramuka uendee ndugu zako. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ati watu wawili watakuwa kondeni, mmoja awachwe, mmoja atwaliwe. Wamama wawili watakuwa wameenda kushaga, mmoja atwaliwe, mmoja aachwe. Wewe una imagine mkiwa wawili mlikuwa mnaenda mkiongea watu wanne, sijui nitakimbia wapi kweli. Bwana ainuliwe. Sijui kweli itakuwaje kweli wapendwa. Ni heri kujitayarisha, ni heri kujiweka tayari. Ni kwa sababu wakati unakuja, Yesu anakuja wakati ambao hujulikani. Hata saa ijulikani, hata mwaka hujulikani. Nikakumbuka mwaka wa 2000 nilikuwa na sehemu za Nakuru Njoro. Nilikuwa naishi hapo Egerton. Kuna mahali panaitwa Devo. Mahali pale watu walisema wakati hiyo ndio Yesu anarudi. Kuna kalenda Yesu amefanya hivi. Si kuna kalenda Yesu amefanya hivi. Sasa ya? Si ndio hiyo sasa walichora wakafanya hivi. Sasa hatujui ni mara ya pili ama ni 2000. Bwana atukuzwe. Mwaka huo watu wakauza vitu zao, wakauza wakauza na wakajichimbia shimo ilikuwa deep sana, waingie huko ili dunia ikiisha hao hawataisha. Wakaingia huko na ng'ombe zao, wakaingia na chakula zao na wakaita House of Yahweh. Bwana ainuliwe. Ni wapi unaweza kujificha Mungu? Hata Yona peke yake si alishindwa hata kujificha kwa hiyo watu wote katika umati ambao walikuwa katika meli, si alishindwa kujificha? Na wakati walirusha kura, shangaa sana, Ikamwangukia. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo hakuna mahali pa kujificha wapendwa. Hata ukisema utaenda kufanyia mambo yako mbali, mahali pale jicho la Bwana linakuona. Bwana atukuzwe. Hata ukisema utaenda kwa shimo, wale walienda katika house of Yahweh, hiyo shimo, warudi wakatoka. Nakuta kumbe Yesu hajarudi. Sisi tuko tu tunaendelea na biashara yetu, si tu kuingia hiyo shimo. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo wapendwa, ni wakati wetu wa kujiandaa. Ni nyakati za mwisho wapendwa. Ni wakati wa kuandaa moyo wako. Ni wakati wa kukaa vyema na huyu Mungu. Ni wakati wa kuambatana na Mungu wetu. Kama vile roho ya Jonathani na Daudi iliambatana, nasi tuandamane na huyu Mungu wetu, ni kwa sababu ni mwaminifu. Bwana atukuzwe. Mungu wetu ni rafiki yetu na hatatuacha, na ni baba yetu. Bwana atukuzwe. Anatujua na majina yetu. Bwana inuliwe. Na anajua na hata hoja za moyo wako mpendwa. Acha kujisumbua sana. Pastor Jumapili alisema uza hiyo sukuma. Na ni kweli tunauza, unaona kabisa unafunga kibanda. Lakini nikajitia nguvu katika Bwana sana. Ninaleta sukuma ya 50, naenda mguu narudi mguu na kibanda inaonekana iko na vitu. Bwana atukuzwe. Wapendwa, hatutakufa ni kwa sababu kuna Mungu mbinguni. Acha tusome neno letu. Amosi 8 kuanzia 11 hadi 13. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huku na huku kulitafuta neno la Bwana wasilione. Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu. Wacha tufikishie hapo kidogo. Bwana asifiwe. Huyu ni Amosi alikuwa akiambia watu. Bwana atukuzwe. Ati kuna wakati mpendwa, kuna mwimbaji wa wimbo alisema kila mundu aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkamũcirithia etĩkĩrio aregwo waikio mwaki-inĩ, nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Bwana atukuzwe. Wapendwa, kenye umeweka kwa moyo wako, Biblia inasema ya kwamba ati watatangatanga huku na huku. Unaona ukienda huku unakosa neno, unaenda huku unakosa, unaenda huku unakosa, si hata utachoka kwa sababu utatangatanga kote. Wapendwa, wacheni niwaambie, wakati neno la Bwana linahubiriwa, wacheni tukue makini. Ni kwa sababu gani? Hilo neno ndilo litakuongoza. Kama utakosa tu neno la Mungu, wapendwa, wewe ni empty. Bwana asifiwe. Unakumbuka ile mikebe ya cowboy ya zamani? Hiyo mkebe hata kama ilijiisha mafuta ikitupwa inakaanga tu na inajisoma cowboy, lakini ni empty. Bwana atukuzwe. Wapendwa, tushike neno la Bwana. Neno la Bwana linapofunzwa, wacheni tulishike neno la Bwana, ni kwa sababu neno la Bwana ndilo litatuongoza. Bwana atukuzwe. Ati kutakuwa na njaa, na si njaa ya chakula. Umekula umeshiba, lakini uko na njaa rohoni. Bwana atukuzwe. Umekunywa, umesikia kiu imeisha, lakini utakuwa na kiu ya neno la Bwana. Bwana atukuzwe. Kuna wakati hizi Bible zitaondoshwa. Kuna wakati hata watu hapa hatutamuona, atakuwa ameondolewa. Wewe mwenyewe sasa, yale ambayo tunakujaga tunakaa chini tunafunzwa, haya ndiyo atakusaidia. Bwana atukuzwe. Wapendwa, tushike neno. Ati wa vijana watasimia, vijana kitonga, vijana watasimia. Mungu atusaidie sana. Ni kwa sababu ya kiu ya neno la Bwana. Bwana inuliwe. Wapendwa, tushike neno la Bwana, nalo neno la Bwana litatusaidia na litatuweka huru kweli kweli. Bwana atukuzwe. Ni kwa sababu ni neno, ni kinywa cha mdomo wa Bwana ambacho kimeongea hili neno. Bwana atukuzwe. Wapendwa, wakati ule usitukute ghafla. Neno ile lingine limesema ati watu, yaani siku hizo zitakuwa kama zile siku za Nuhu. Unakumbuka Nuhu alijenga safina na hata hakuwa anataka msaada ya watu. Hata hakuitana vile baba yetu anasemanga tutoe tujenge kanisa. Nuhu hakuita msaada. Lakini kuambiwa tu ingieni. Sijui ni shida gani inakuwa na wanadamu. Ingieni tu, walikataa na wakamalizika. Bwana asifiwe. Ati wakati huu utakuwa kama wakati huu.
Sijui jua litakuwa giza kama vile Biblia inasema, jua na naye mwezi sijui kweli. Lakini wapendwa, siku hiyo isikukute ghafla. Bwana asifiwe. Siku hiyo isikukute ghafla mpendwa. Na kabisa kabisa, angalia tangu ulipookoka miaka ambayo umewezi. Bwana ainuliwe. Angalia tu kipindi ambacho umekuja nacho mpaka mahali ambapo umefika. Tusivunjike moyo wakati tunamaliza safari. Bwana ainuliwe.